Mfinanga hadi kule alipopiga moto kule tuende.
Tunaomba serikali itusaidie, maana haya mambo yameshakuwa makubwa, maana aliyotuuzia akashinda kesi vizuri, tuna vithibitisho vyote vipo.
Moto wameng'oa makaburi, moto wameng'oa makaburi yote haya kama unavyoyaona, eneo lote limeng'olewa makaburi yote wameng'oa, na nyumba zinaota kama hivyo. Sasa sio binadamu, unamtoa binadamu chini unajenga nyumba.
Kwa majina naitwa Aisha Ramadhani, ni mkazi wa kata ya Buyuni ndani ya Mgeule. Mimi kipindi nanunua hapa kiukweli palikuwa hamna kero zozote. Ilikuwa mwaka 2020. Nimenunua hapa hamna kero zozote na wala sikusikia kwa mtu yoyote niliowakuta. Mpaka sasa hivi nimehamia na hisi naenda ni mwaka wa pili. Sijasikia kitu chochote. Lakini cha kushangaza juzi huu mwezi wa kwanza mimi nilikuwa sipo, nikapigiwa simu na mdogo wangu kwamba huku kuna matatizo moja mbili tatu. Watu wanasema kwamba watakuja kubomoa hizi nyumba, watatuondoa, sijui ni na nini, wenyewe ndio serikali. Sasa sisi tulichokifanya tukugombana nao. Tulichokifanya sisi tukaungamana sisi kama sisi wakazi wa ile eneo, tukaenda paka serikalini pale Buyuni. Vitisho yani vimekuwa ni vingi sana. Sasa hatuelewi, na sisi kama mnavyojua hali zetu ni za chini. Sisi wenyewe hapa tumenunua kiwanja hata milioni 5 haifiki, milioni 3 haifiki, milioni 2 tunatoa ndondondo. Haya leo hii tuje tubomolewe nyumba, tuondolewe makazi ambayo tumeshasema hapa ndo tumefika, tuna watoto wetu, tujitafute, tuondolewe kweli. Serikali jamani, tunaombeni mtusaidie. Jamani serikali tusaidieni, maana tumeshaenda ngazi zote za chini tumeshindwa. Tuna mwenyekiti wetu ambaye wa huu mtaa Haji, sasa hatuelewi anashirikiana nao au ni vipi, sielewi. Mimi kama mwanamke nina uchungu. Hiyo hela mimi nimeipata kwa shida na amka alfajiri. Mimi mwenyewe nahitaji ya kukaa na watoto. Jamani mtusaidieni, tumechoka. Na hivyo hivyo ama tatizo nasikia ni ya muda mrefu. Mama ili eneo ashashinda. Kwa nini inakuwa hivyo jamani? Hapo ameshamwaga damu enzi hizo, watu wanataka tena watumalizie na sisi tuliokuja eneo hili kwa sasa hivi. Watu wache tuishi kwa amani jamani. Tumechoka.
Mimi mahakamani nilikuwa nimeshinda kesi na hukumu yangu ndio hii hapa niliyoshinda kesi Mahakama Kuu. Baadaye walivyonibomolea nyumba katika eneo wanasema ni la kwao, nikaa nimeenda kwa mkuu wa wilaya kwenda kutoa malalamiko. Kweli nikakutana na mkuu wa wilaya, nikaongea naye na nikampa dokumenti zangu zote, akazisoma akazielewa, na akaniambia kwamba kwa nini wanachelewesha haki yako ili uipate, wakupe fidia zako zote mahakama iliyosema. Lakini sasa baadaye akasema acha nitakusaidia mimi mwenyewe, ila eneo lako lile ambalo hilo nyumba waliobomoa wanataka uliloendelea kujenga, endelea kujenga hilo eneo lako, kwa sababu una vielelezo vyote ambao vinakuruhusu kuendelea na eneo lako. Hao watu wengine wanaotaka basi watakuja kwangu iwapo watakapoona kwamba wao kuna shida kwao. Lakini hatimaye nikaja kuendelea na ujenzi. Katika kuendelea na ujenzi wakaja usiku, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 3, wakaja usiku wakabomoa. Nilivyowapeleka polisi, ikabidi sasa mkuu wa kituo akarudisha tena kwa mkuu wa wilaya, akasema nendeni huko huko, mimi kesi ilishatoka iko mikononi kwa mkuu wa wilaya. Kweli nikaa nimeenda kule, nikaandikiwa summons za kuja kuwaita hao watu ili kwamba waende kule. Kweli wakawa wameenda, wakasema tuonane na katibu tarafa.
Ni Lazaro Mwakobela, ni mwenyekiti wa mtaa wa Mgeule ambao uko kata ya Buyuni katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Ni kweli kwamba kwenye mtaa wetu kulikuwa kuna mgogoro, na hii ilifuatia utekelezaji wa uhamishaji wa wananchi toka Kipawa pale ambapo imejenga Terminal 3 kuwaleta kwenye maeneo yetu. Mradi ulipangwa kufanywa katika maeneo manne: mtaa wa Pugu, Kigogo Fresh na Kinyamwezi, na kwa upande wa Chanika ilikuwa ni Zavala na Miburu. Mtaa wetu haukuhusika kabisa katika mradi huo.
Nilishinda ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 2022. Kwa hiyo nikaa nimepewa haki yangu. Baadaye nimekaa nashangaa watu wanakuja tena, mwenyekiti wa Kinyamwezi anakuja anasema kwamba watu waendelee kuzika hapa kwa sababu hili eneo ni eneo la watu wa Kipawa, kwa hiyo limeteuliwa kuwa makaburi. Mimi nilipoambiwa kwamba wanachimba kaburi huku, kweli nikaa nimefika kuja kuangalia wanapochimba kaburi, nikawaondoa wale watu kwamba hili eneo ni la kwangu na nimeshinda. Wakasema kwamba kitu ambacho hakiwezekani, wewe hukushinda hili eneo. Ungeshinda serikali ingekuja kutuambia na kutuondoa kwamba hili eneo sio la kwenu, wangetupeleka sehemu nyingine.
Kuchora X.
Ni sehemu mojawapo kwamba eneo sio salama waliojenga, na hapa ni eneo la makaburi.
Sasa wewe
Nyaraka zipo na ramani ipo.
unaweza ukatuonyesha?
Ramani ipo inaonyesha kwamba eneo hili la makaburi, na hata watu waliozikwa hapa ni watu wa Kigelagela Kipawa huko wamekuja wameletwa hapa na serikali, na watu waliolipwa ile eneo wapo.
Sawa sawa, lakini labda
Huyu mama mvamizi kavamia eneo. Nyumba unazoona zote zimejengwa ni nyumba ambazo ziko juu ya makaburi, na eneo za X hizo ni ishara kuonyesha kwamba aliojenga sio sehemu salama.
Sisi hatujakataa.
Sina mamlaka kubomoa kisheria, lakini sehemu nilichora X ni kuonyesha wale wamiliki waje serikali ya mtaa Kinyamwezi waweze kupewa ufafanuzi zaidi. Huu mtaa ni wa Kinyamwezi na wajumbe wa mashina wote ni watu wa Kinyamwezi. Huu mjumbe wangu wa serikali ya mtaa anaishi Kinyamwezi. Eneo hili lote ni Kinyamwezi. Kule kwenye ule mpaka ndo inasomeka Mgeule. Eneo lote hili ni Kinyamwezi. Inawezekana vipi watu wachanganywe, huyu aishi Mgeule aishi Kinyamwezi, aishi Mgeule aishi Kinyamwezi? Lengo langu mpaka kupiga X ni kuonesha kwamba wamejenga sehemu sio sahihi, waje ofisi ya serikali ya mtaa. Ule mtu ambaye uko pale ndo mtu unaotenganisha Mgeule na Kinyamwezi.
Swali haya ni ya mwenyekiti, ni mkini, nitakuja baadaye tutawaita.
Hiyo ndo mipaka yetu sisi. Na hata ukiangalia ramani zote huku kwa wale wenye ofa inasoma Pugu Mwakanga.
Na huyu mama ambaye inadaiwa kwamba ndio mvamizi eneo hili, anapoishi pale yeye yupo wapi? Mgeule au yuko Kinyamwezi?
Yuko Kinyamwezi.